Mr. Julius Brush. Karibuni sana FIT. Kati tunakuja nikasikia watu wawili watatu wanasema, "Oh, it's amazing." Karibuni sana FIT. Sawa. Kwa mkimaliza shule form 4 mnaweza mkaamua kutokwenda 5 na 6 mkaja chuo ili muwahi kupata kazi mapema. Nitazungumzia vichache ambavyo viko common katika maeneo mengi sana. Ambacho cha kwanza kuna kitu tunakiita majani kujikunja. Mmeshakutana na hiyo scenario? Majani ya mti yanafanyaje? Leaf curling. Mara nyingi binadamu akisikia baridi unakuta ndo anajikunyata kwenye shuka, si ndio? Kwa hata majani na yenyewe anajikunyata. Nini kinasababisha hicho? Kuna visababishi vinavyosababisha hiyo hali kutokea, ikiwemo, kwa hiyo ikitokea phloem na xylem zimeharibiwa na hawa wadudu, sawa, maana yake hakuna chakula kitakachosafirishwa, si ndio? Tafsiri yake nini? Wewe usipokula matokeo yake ni nini? Utakufa, si ndio? Na ukikosa maji, usipokula aidha udumae, ukidumaa mwisho wa siku unafanyaje? Unakufa. The same to mmea. Maana yake sehemu inayotengeneza chakula ni eneo gani? Ni kwenye majani, si ndio? Sehemu ambayo tunategemea mmea upate maji ni sehemu gani? Kwenye mizizi. Kwa hiyo kama utablock hizi njia mbili, tafsiri yake sasa unakuja kupata mmea majani yatajikunja kwa sababu tissues zinaliwa. Tumeona vizuri? Inakuwa hamna maji yanayopelekwa wala chakula kinachopokelewa. Sawa eh? Kwa hiyo wadudu mara nyingi pia wanafyonza utomvu. Kuna kitu kinaitwa utomvu, nadhani wengi mmeshaujua. Yes. Kwa wanavyofyonza ule utomvu wanapelekea hizi tishu kuharibika mpaka kwenye mashina. Kwa unaweza ukakuta mti haukui au unapata changamoto tofauti tofauti. Lakini kuna nyingine tunaita powdered mildew au unga mweupe. Sasa huu unga mweupe wengi nadhani mnaufahamu, si ndio? Wengine wana unga mweupe mpaka kwenye vichwa, akifanya unga mweupe. So hawa ni fungi. Mmesoma fungus, si ndio? Kingdom fungi. Yes. Na wenyewe wana sifa ile ile. Wenyewe wanapoenda kushambulia mti wanaacha kuna vinyesi, sawa, wanaachaacha baadhi ya mabaki ambayo ndio inatengeneza ile unga unga. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwenye jani.
Uongozi wa shule ya Greenland Pre and Primary School yenye usajili namba EM21313 iliyopo chini ya kanisa la FPCT Elimu wilayani Igunga inakutangazia nafasi za masomo ya awali na msingi kwa mwaka wa masomo 2026. Mlete mwanao kwa ajili ya kupata elimu na malezi bora. Ni shule yenye mazingira safi na salama kwa malezi ya watoto. Madarasa ya viwango vya juu kitaaluma, chumba cha kompyuta kwa ajili ya kuwajengea watoto msingi imara wa kustahimili ulimwengu wa kiteknolojia, uhakika wa malezi ya watoto wadogo, vifaa vya michezo na viwanja kwa ajili ya ustawi wa afya ya akili kwa watoto, usafiri wa uhakika kuwafikisha watoto shule na kuwarudisha nyumbani salama. Ada zetu ni nafuu sana. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757585497 au 0794857946 au fika shuleni Greenland, mashariki mwa shule ya msingi Hanihani. Greenland, quality education for development.